Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wajibu wa serikali kuyahudumia majeshi yetu kwa kuyapatia uniform ambazo ni viatu, soksi, suruali au sketi, shati, mkanda wa suruali, mkanda wa filimbi, nembo ya cheo, lakini na kofia. Lakini imekuwa ni muda mrefu sasa majeshi haya hayapatiwi hizi uniform, badala yake wanajinunulia wao wenyewe. Mathalani jeshi la magereza tangia 2012 hawajawahi kupatiwa uniform. Vivyo vivyo kwa jeshi la polisi. Na hizi uniform wanajinunulia kwa bei ghali sana. Mathalani nguo ambazo za Jungle Green wananunua kwa 70,000, kofia 15,000, buti zile 70,000. Na hawa askari wetu wafanya kazi kwa mazingira magumu sana, Mheshimiwa Spika. Ningetaka kujua sasa, ukizingatia askari magereza mfano mwenye degree analipwa sawa na askari magereza mwenye elimu ya kidato cha 4 shilingi 400,000, aweze kununua, ajigharamie nyumba na mambo mengine. Ni nini sasa kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba askari hawa wanapewa uniform zao make ni stahiki ambao wanatakiwa kupewa, sanjari na kurudishiwa gharama zote ambazo wamekuwa wakijinunulia hizi uniform kwa kipindi chote ambacho serikali ilishindwa kuwapa hizi uniform?
Mheshimiwa Esther, inaelekea unajua mambo mengi kuhusu askari magereza, sijui umejuaje sijui. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime, kama ifuatavyo. Kimsingi serikali inao wajibu wa kutoa vifaa mbalimbali ikiwemo sare kwa majeshi yetu ili waweze kufanya kazi yao kwa urahisi zaidi. Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo inaisimamia jeshi la polisi, magereza pamoja na uhamiaji pamoja na zimamoto, ni wizara ambayo inaendelea kuratibu namna mzuri ya kupata sare na vifaa mbalimbali ili kuwawezesha watumishi wetu askari kwenye majeshi hayo waweze kufanya kazi yao. Na sera yetu ni kwamba bado serikali itaendelea kuwagharimia. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ni shahidi, mwaka jana tumekuwa tukijadili upande wa jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani ilipokuwa imeagiza, imetoa zabuni ya kununua sare na tukapata taarifa kwamba kuna majora yako pale ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuwapa askari. Hiyo ni dalili kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani bado inatoa huduma hizo kwa askari wake. Sasa kama kuna mahali ambako kwa wizara kwa upande huo wananunua hizo sare, tutaweza kuwasiliana pia na waziri mwenye dhamana ili tuone kwa utaratibu huo ukoje na kwa nini sasa askari wananunua, na kama ndio sera ya ndani ya wizara tutaweza kujua na tutaweza tukafanya marekebisho kadiri ya mahitaji yalivyo. Asante.
Mheshimiwa Esther, swali fupi sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nakushukuru Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ukweli kabisa kwamba hawa askari hawapewi hizi sare. Na hata wakifanya parade utaona uniform zao ziko tofauti tofauti kwa texture, lakini hata kwa rangi. Nitaka pia kujua, maana hujajibu swali langu lile lingine, fidia ambazo watarudishiwa gharama ambazo wakati mnaendelea kujiratibu kuhakikisha wanapewa hizi uniform, je, wataweza kurudishiwa gharama ambazo wamekuwa wakizitumia kujinunulia uniform zao wenyewe?
Ufafanuzi Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Sasa kwa sababu umelieleza hilo na unaonesha unazungumza kama una uhakika wa kwamba askari wetu wananunua, na ungependa kujua je, kama askari hao wanaweza kurudishiwa fedha zao kama sera ya kuwapa vifaa bure ipo, basi naomba nilichukue hilo niwasiliane na wizara husika ili tuone msingi wa ununuzi wa vifaa hivyo, halafu tutaweza kuzungumza vizuri na Wizara ya Mambo ya Ndani na tutakupa taarifa Mheshimiwa Mbunge. Asante.